Minutes.
Asante sana.
5 minutes.
Mimi ni Kennedy Songa Songa.
2 minutes.
Nataka kuongea, mambo ni mingi,
Si ndio hii hapa. Hata ni 1.5.
lakini bwana, hata watu wangeenda tu.
Eh, sawa.
Ongea.
Watu gani Ken?
Kama hutaki uniwachie.
Sawa sawa.
Hawezi kunipanga.
Wewe Oria.
Umekaa hapa.
Uongee.
Mimi nitakaa tu hapa hapa, halafu wachoke waende.
Oria eh. Huyu kijana mrefu anakuaga aje wewe?
Oria, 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 tulieni bwana.
Wewe Oria.
Ongea.
Peleka kelele huko, si wewe ushaongea hapa.
Wacha tu waongee. Asante sana. Mimi nikiproceed, maneno ni mingi. Nasema hivi about maandamano. Kisoma Eastern Government, maandamano ilikuwa one of the method masaa watu walikuwa wanataka independent. Hiyo kitu Africans wali apply. Akina Tom Mboya wali apply, hata wale walikuwa wanafanya kazi wakilipa pesa kidogo. But mahali imefika saa hii, nimesikia mtu anasema ati watu wamepewa pesa. Mimi wacha tu niseme tu kwa media, ati watu wamepewa pesa wa support Rigathi Gachagua.
Tumepewa, useme tumepewa.
Na ndio nimesema hata kama tumepewa,
Kwani
Waambie tuliweka kwa mfuko
wacha tu tuongee leo hii. Kama tumepewa na Rigathi Gachagua, wewe pia uko na mdomo yako na unakula kila siku, wewe pia ndio upewe
na uweke kwa mfuko.
na uweke kwa mfuko yako,
Na tutasema.
na tutakuja tu, mimi hata upewe milioni ngapi sitasema ulipewa. Na wewe mbona tukipewa wewe unataka kulia na wewe hutaki Rigathi Gachagua? Kenya ni pesa. Kwani kuna mtu anafanya kitu ya bure? Hata huyo mtu unasema bado alipewa pesa. Hey, kwani wewe unataka kunilipa? Kwanza wewe hauna, utanilipa aje? Hauna hata ya uji. Wewe hautanisomea. Kama ni matako yako ndiye dis, finya hiyo matako yako.
Hii ni nini sasa?
Ndiye nasema kama matako yako ndiye dis, hiyo finya hiyo matako yako ni kule kwa mkono yangu. Nitakula. We are in democracy. Na hiyo ni right yangu ya kuongea.
Finyeni matako.
Finyeni ni kule kwa mkono yangu.
Nyamaza.
Mdomo ni mingi, ulitoka kazi hujarudi kwa nyumba. Mbona uendi kwa nyumba kwanza?
Deal na wao kwanza Ken.
Kwani umewekwa? Kamera kama itake siraidi upige bwana yako. Mama gani anakaa mpaka kwa giza saa hii saa 1 na uko na bwana? Weko jinge huko bana. Saa hii ni saa 1 bana na hadi kage gani ya. Nasema hivi, kama ni ngumu tujakataa. Lakini mimi mambo ya watu wanakufa hapa Kenya, unasikia mtu amepotea sijui ameenda wapi. Lazima turudi tuongee kama Wakenya. Hapa mambo ya ukabila tuachane nayo. Mtu kama Oko mimi nadhani ni hiyo jina ni common sana sana watu wanatoka Luoland. Na hiyo jina unaweza pata Mluya akanaitwa Oko. Na kama huyu msichana kweli alipotea na wengine pia waliuawa, mbona hatuongei kama Wakenya? Mbona tuseme kitu ya maana inaweza saidia watu? Saa hii we hata ungerudi upate sisi wako ndiye amepotea. Umejua lazima umtafute. Alafu after one week unapata kama amechinjwa chinjwa kama kuku.
Songa na wa mwisho.
Utasema nini?
Sio lazima ongea ama.
Vile mjukuu amesema hapa, Kenya tuko na freedom sana na tunapenda foreigners. Hiyo ndiye Mburundi anauza kahawa, anacheza vieta Kenya.
Ona na dance.
Ako na uhuru ya kucheza vieta Kenya, ako na uhuru ya kutembeza kahawa usiku na mchana. Mpaka Mkenya anakunywa kahawa kama leo, anamwambia nitakulipa kesho. The following day Mkenya anamletea pesa. Unasikia hapo? Wamepewa kuna freedom hata saa hii ni saa 1. Na bado unaweza kumpea 1000 aende atafute change pale umenunua kahawa yake. Lakini kama ni ujinga hizi zingine ndogo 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 ndogo. Bwana, tunapenda Wakenya hata ikue wewe ni Mluya, ikue yeye ni Mkikuyu, ikue yeye ni Mkale, ikue yeye ni Oria.
Huyo bado ni Mkenya. Tunampea 100%. Mburundi tuwezi pea 100%. Hawezi kuwa na freedom hapa ya kukuja kufanya vitu anataka.
Eyawa.
Hawezi.
Malizia.
Nikiongea about Oria, Oria ni kama wamekonka Isili.
Eyawa.
Wacha wakonka. Wacha waende maandamano, wa defend. Kama unaweza enda endeni. Kama unaweza enda endeni. Itasaidia Kenya. Na mimi ninasema, nasikia wengine wanasema ati sasa Rigathi Gachagua ameenda, what next? Bwana, enda usome Biblia bwana, wewe si permanent kwa hii dunia. Tuko kwa safari. Tuko kwa safari, sisi wote tuko kwa safari. Utaenda. Sisi wote ni wageni. Unaniuliza enda kwa nyumba yako. Nataka kumwambia hivi, sisi wote ni wageni, lakini umejua ukipata mwanaume ajui kuandika jina yake anakuwa na kichwa mbaya sana.
Eyawa.
Yaani anarusa maneno kila saa hata ne. Na mpe nafasi yake aongee. Kuja basi wa address watu kwa dakika mbili. Nikupea nafasi yangu. Si wewe. Achana huyo.
Ashikwe.
Nasema hivi, wacha nimalizie Kenya wewe. Though Rigathi Gachagua bado hawajatangaza, hata kama wametangaza wajanini, mimi sijui. Lakini what I know, lazima bwana, so long as mtu aliresist. Koitalel Arap Samoei aliresist.
Eyawa.
Samori tu aliresist. At long last alishikwa akatolewa Guinea mpaka Gabon, huko ndiye alichinjwa. Hapa hapa huyu jamaa Dedan Kimathi aliresist. Wakatumia mwenzake kabila yake Nderitu, akaenda akampiga risasi. At long last alishikwa akawekwa kamiti. Wewe ni resistant. Wewe umesikia mahali Jaluo aliresist apart from Odera Kang'o alicollaborate? Ulisikia wapi? Mtu ana collaborate always anadandia vitu za watu.
Yes.
Lakini resistant kama Rigathi Gachagua ataenda mpaka kwa debe.
Yes. Yes.
Umeue juu yeye ni resistant. Ile damu wako naye wali resist naye kama Dedan Kimathi ndiye inamsumbua. Kwani mtu amecollaborate unajua kazi yake nini? Alizaa kubali wasungu wachukue la samba zao. Lazima tukompea kitu. Hiyo ndio the reason why nasemanga kila siku, Mkale ni mtu mbaya. Wali resist hiyo damu wako naye.
Eyawa.
Jaluo, we are in mixed reaction. Jaluo anaweza chukua kitu na chukua serious. Unajua hii case sasa tuna win. The following day, Kenya is bigger than me. Unasikia? Beta tuseme tu kweli. Mpaka tunajua hii sasa tumeshika this time round. Tunaingia, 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 tuna risk. Tuna risk, watoto wametoka, wamama wametoka. Tumetoka wa vijana, tunasukumana na risasi na tear gas. Tukijua this time round tunachukua hapa tunaingia. Unasikia kama niko kazini usiku, breaking news. Maandamano wamepostpone sasa mpaka next week na ilishashika. Alafu bado unarudi hapo unasema bwana, kama kitu ni ngumu wacha tuwachie wengine wa rule. Lakini najua kuna mtu anatoka nyuma. Juzi Rose alikuwa anasema kuna mtu anatoka nyuma. Hawezi toa hata kamba ya kiatu yake. Lakini huyo mtu anatoka nyuma, naona mtu wa media anafanya mapua yake hivi juu anajua mtu naongea about. Huyo mtu anatoka nyuma. Ule mtu tulikuwa naye alikuwa anatengeneza barabara, lakini mtu anatoka nyuma yake. Bwana, utastuka sana kama 2032 ndio tutaingia pale, lakini naomba Mungu. Lakini huyu kijana anakuja ndio utajua baba yako amekushinda tu na umri, lakini unaweza sawa watoto clever kuliko wewe.
Eyawa. Eyawa.
Asante.